Wakati mmoja hekaluni, Yesu alimwona mama mmoja mjane na maskini akitoa sadaka yake ya sarafu mbili ndogo.
Nawaambieni kweli, mama huyu mjane ametia zaidi katika hazina kuliko wengine wote. Kwa maana wengine wote wametoa zawadi zao kutokana na ziada ya utajiri wao, lakini huyu mama, ingawa ni maskini, ametoa hata kile alichohitaji kwa kuishi.
Tuambie, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Ni nani aliyekupa mamlaka haya?
Na mimi nitawaulizeni swali. Niambieni, mamlaka ya Yohana ya kubatiza yalitoka kwa Mungu au kwa binadamu?
Tuseme nini?
Tukisema yalitoka kwa Mungu, yeye atatuuliza, mbona basi hamkusadiki?
Na tukisema kuwa yanatoka kwa binadamu, watu wote hapa watatupiga mawe. Wote hawa wanaamini kuwa Yohana alikuwa nabii.
Hatujui hayo mamlaka yalitoka wapi.
Nami pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Mtu mmoja alilima shamba la mizabibu, akalikodisha kwa wakulima, kisha akaenda nchi ya mbali, akakaa huko kwa muda mrefu. Wakati wa mavuno, huyo mtu alimtuma mtumishi wake kwa wale wakulima akachukue sehemu ya matunda ya shamba lake. Lakini wale wakulima wakampiga huyo mtumishi na kumrudisha mikono mitupu.